I saw a hand coming to hold me. Ilikuwa nataka kuja kunichukua mkono, kuja kunichukua.
What? Jesus.
Hii mkokoteni ikanitupa ndani ya miguu ya gari.
What? Ukaingia ndani ya gari.
Gari ilikuwa inatembea ikinifurutia chini, nimeshikilia chuma.
Yes. What?
Na nilikuwa miguu zangu zilikuwa ndani ya nini?
Ya gari.
Ndani ya miguu ya gari. Hata nimeumia mkono.
So wewe unakuja show, wanataka kumalizia huko before ufike kwa hii show.
Nifika hapa. Na nilikuwa natumia my wife 3,000 tu. Hizo zingine sijui pahali ilikuwa inaenda.
After umelipwa.
Ukilipwa.
What?
Huwezi jua. Sasa huyu mama na niye ndiye mwenyewe ndiye aliniambiaga these spirits they are here to make the company grow. Unaona? Whatever umeacha wanaichukua spiritual. Kama tuseme kama ni nywele umeacha hapo, they take spiritually, so wanaipeleka kwa altar.
What?
Ukishapeleka kwa altar, huyo mama anafanyia vituko zake.
Hiyo altar ilikuwa tu kwa hoteli ndani.
I saw a rat ilikuja kama imeingia. Ona, tuseme kama for example imekuja ikaingia hapa. Hakuna shimo hapa, hakuna shimo huko, hakuna shimo pahali popote, na ikapotelea hapo.
What?
Mimi naenda kutafuta mawe nikuje nigonge, kuifungulia hivi, hakuna kitu.
Iliingia ndani na ikapotea.
Achana na ma BNB.
Eh?
Ma BNB ni mbaya. BNB ni place chafu.
Mama manager karibu akuue.
Alikuwa aniue.
Alikuwa amekutumia
Spirit of death.
What?
Sasa so hiyo manager hakujua ita backfire. Si alipeana anti yake ndiye akakufa. Anti yake alikufa juu ya hiyo. Yeye mwenyewe
After amejaribu kukuua. Yaani nyinyi mko kwa room mmelala, lakini destinies zenu zinachukuliwa.
Nyinyi mmelala mmejaa kwa room.
Mmelala usingizi.
Yeye halali. Yeye anashughulika.
Ma rituals usiku.
Usiku.
Anachukua destinies.
Anabeba kubeba.
So ukitoka pale umetoka na mademon na umetoka empty.
Umetoka empty. Kama hiyo room nilikuwa nakwambia kuna mama mganga alikuwa anafanya uchawi hapo na alikuwa mzungu.
Wazungu pia ni wachawi.
Wazungu ni wabaya kuliko hata watu weusi. Wazungu Si walikuwa wazungu wengi na ni wachawi, walikuwa wamemix na watu wa black, watu weusi.
Wazungu wachawi walikuwa wanakuja huko pia? Wa.
Wazungu ni wachawi, my friend.
What? Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning or you are learning from every video, every story we upload here. And today in our show, we have this amazing guest or brother who was here last time na akashare about hotels, vile alifanya kazi kwa Freemasonry Hotel or Freemason Hotel ambao tajiri wake alikuwa anatumia nguvu za giza kwa hiyo hotel. But nakwambia mambo mengi yame happen vile tuliweka hiyo video, tutakuwa tunaongea hizo vitu na zingine ambazo hakusema kwa sababu alikuwa na haraka. Hata ukiangalia kwa ile video akiongea alikuwa na sweat mpaka nikasikia mtu anauliza, kwa hiyo studio hakunanga nini ya baridi? Iko ni vile hiyo siku pia mwenyewe alikuwa ameshtuka. So welcome as I introduce him to you good people. Hello Deno, vipi?
Hello. Sawa sana.
Chukua uzito.
Aha.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea poa.
Habari ya mwaka mpya?
Mwaka mpya iko poa.
By the way, before hata tuendelee, kuna watu wanakujua na wengine wakujui. Kuna watu wamekuwa wakipiga simu akitaka namba yako.
Aha.
So I hope utakuwa unawapea namba mwisho.
Naenda wapi?
Kwa sababu watu wametusumbua sana.
Unajua ile siku sikutaka kupeana juu I was so ni kama nilikuwa depressed ama nilikuwa nafikiria mawazo mengi kwa vitu ilikuwa ina happen.
Yes.
So nilikuwa nataka nikuwe ni relax na my family for some time, but now I have come back.
Yeah. So hiyo time ukikuja ndio ulikuwa tu umetoka kule.
Si nilitoka huko kama nimekuja hapa.
Ukakuja ukachapa show?
Nilitoka kama nimekuja kulala nyumba ya rafiki yangu hapo Mlolongo. Alafu kishaka asubuhi ndio nikakuja hapa.
Ndio ukakuja hapa. Ukachapa show na kama umeenda.
Alafu nikaenda kama nimeenda nyumbani.
Okay.
Hata nilifika late.
Ulifika saa ngapi?
Ilikuwa kitu saa 3, saa 4. Saa 4 usiku.
Usiku. Kwa sababu nakumbuka hiyo show tulikuwa tunaifanya ilikuwa kitu saa 7, saa 8.
Si ndio hiyo sasa?
Saa 8 hapo saa 9. So karibu sana.
Pana ilikuwa saa 5.
Saa 5 ya usiku ndio nilifika.
Oh, lakini ulifika poa.
Ah, nilifika poa.
Karibu sana kwa show.
Ah, asante.
Nataka kwanza ujiseme we ni nani kwa wale wote ambao hawakujui na wale ambao wanakujua.
Kweli.
Eh.
Kwa majina naitwa Dennis Ngeno Kibet.
Yes. Kibet.
Ya, mi natoka side ya Nakuru. Place inaitwa Subukia.
Subukia.
Ya, hiyo ndio place yangu.
Okay.
Hapo ndio.
Huko ndio umetoka ukikuja leo ama umetoka kwingine?
Ah, nilikuja Nairobi this week.
Oh.
Ilikuwa this week.
Okay.
Kitu Monday.
Okay.
Nimekuja nikakaa hapo Lang'ata na my brother.
Okay.
So nilikuwa hapo.
Oh.
Ndio tukaongea naye nikamwambia niko mtaa, niko area.
Eh, ukanipigia tena bado. Karibu sana.
Ndio. Asante.
Life inakupelekaje? Maana after umeshare hiyo story, vitu nyingi zimehappen. After umeshare story, by the way, nilikuambia, si ndio? Nilikuambia okay, kuna simu tulipokea.
Aha.
Hii simu ilikuwa imetoka mahali ulikuwa umeshare story kutoka.
Aha.
Na hii simu hapo sasa vile nilipigiwa hii simu ndio nikajua yenyewe hii story ni ukweli.
Ah, real, very real.
Kwa sababu wakati wamepiga hii simu, walikuwa wana beg hii story ipuliwe down yenye ulifanya last.
Aha. Aha.
So nikataka kujua, nikauliza why. Wakasema tumeona tu inaharibia kazi jina. But nikawaambia lakini huyu mtu ameshare story, hajasema mahali penye hiyo kazi iko, hajasema hiyo hoteli, so hata mimi sijui kazi yenyewe ni gani. Akasema si tunamjua na alikuwa huku, lakini sasa kuliko hiyo kitu iendelee, si muitoe tu ndio at least pia sisi tusipoteze. So in fact tuliongea mambo mengi ambapo mengine yatabaki tu huko, but niliwaambia sasa nao kwa sababu hakumention hoteli na amesema ni vitu ziko, so sisi hatujui, labda nyinyi mtafute na muongee na yeye. But walikuwa wanasema kaa tunaweza toa story. Hatuwezi toa story once tumeupload, jua imeenda kuenda. So karibu sana.
Asante.
Walikufuata? 'Cause kama wametufuata sisi watu wa media, what about you?
Hawezi nifuata mimi juu they know I know the truth.
So wako kupigia na mimi wakanipigia.
Mi hawajanipigia. Na kwa nini walikupigia? Mbona hawakunipigia? Hawajawahi jaribu hata kunipigia. Hata sijaona missed call yao ama hata anything ama any letter ama hata kwa WhatsApp mi hawajawahi nipigia.
Na mbona wanipigie mimi?
Juu sisi wewe ndio umeload umeweka kwa nini?
Kwa YouTube.
Kwa YouTube.
Yes.
So ni wewe tu ndio utamaliza hiyo. Juu ukisha remove kwa nini finish. Juu mimi hawana anything kwangu ya kunifuatilia.
Yeah.
And they know who I am. They know I am a very dangerous person. I am a spiritual person and this war, I understand this war. This war is a spiritual.
Yes.
And I knew before that, and I knew this testimony will come to destroy that place. Ama ita happen, itafanya kitu.
But yes.
Unajua kwa Bible imeandikwa Revelation in 12:11. Nasema we overcome them by the blood of the Lamb and by the word of our testimony.
Yes.
Unaona? So testimony is very powerful.
Yes.
So mi nisha release testimony.
Yes.
Sasa hawani fight tena, wana fight hiyo testimony.
Oh, chukua uzito. Nimekubali. Wanaifuata penye iko, penye imewekwa.
Wanafuata testimony. Juu hiyo testimony ndio powerful.
Yes.
Ndio inaskata.
Yeah, ina scatter. Ina destroy.
Inaskata. Destroy.
Hii ni noma. So, mimi nataka kujua, by the way, hizi ni vitu zina happen but watu wanaichukulia tu hivi hivi.
So
Na pia Pastor Abacha alikuwa hapa juzi akawaeleza.
ndio hiyo sasa. Niliona, nilifuatilia hata niko naye kwa YouTube, nilidownload video yake, hata niko naye.
Uliona pia hiyo ya Pastor Abacha? Wacha. But unajua sasa watu wanadhaningi hizi show tunafanya tu shows, yani eti tunafanya tu tujibambe ama content. They don't know what we are doing here.
It's real.
Ni real na tunafanya kwa sababu yenu. By the way, nataka kujua kwa sababu umesema hawajakufight, hawajakupigia simu. Maybe wamejaribu kukufight spiritually.
Ah, vibaya sana. Vibaya. They are fighting me spiritually.
Yes.
They know. But me, what I understand is that before they're trying to destroy me, but the first thing they have to destroy the Christ in me, then to destroy The spirit of God in me, so that then wakuja destroy this body. So you have to win the Christ in me and then you win the God in me. So ndio unimalize.
Kwa sababu
Because kuna siku nime have a dream na nikaona mmoja wao kwa hiyo dream. I saw a hand coming to hold me. Ilikuwa nataka kuja kunichukua.
What?
Mkono kuja kunichukua.
Jesus.
Hiyo mkono nikasema in the name of Jesus, this hand will not take me.
Yes. Yeah.
And then vile nilisema in the name of Jesus, because that name, if you invoke that name in your dream, in your mind, ama prayers, that name is very powerful.
Yes. Praise. The name of Jesus.
Then that name. So hiyo name vile nili invoke the name of Jesus, hiyo mkono ikarudi. And then I saw a pot.
Yes.
Pot.
Yeah.
Hiyo nyungu inakuja, alafu nasikia mtu akiongea ndani yake, alafu imekaa upside down.
Yes.
Hiyo nyungu nilikuwa nasikia inaniongelesha, sasa sikuwa najua nini inaniongelesha. Nikasema I don't believe in you, I believe in Jesus and I believe in my God who is in me.
Yes.
Na nikachukua hiyo pot nikaipasuanisha in my dream.
Okay.
So in which that pot was calling my name.
So kumaanisha walikuwa nakuita jina kule.
Si ndio, si wanataka kuni destroy, they want to destroy me.
So after hata umetoka kule bado wako na wewe.
Hata saa hii bado nafanya. Saa hii nikikuja I almost die.
Hebu tueleze.
Saa hii vile nilikuwa nakuja hii testimony, nikikuja hii show hapa.
Ukikuja hii show hapa sasa. Yes.
Mimi nimekuja hapo Nairobi. Nikafika nikachukua hizo magari za kuja hii place.
Yes.
Sasa mimi nikikuja nilikuwa nataka niingie kwa mlango ya gari. Sasa nimehold hiyo chuma ya mlango.
Yes.
Kuhold hiyo chuma ya mlango, sijui hii mkokoteni imetoka wapi ikanitega. Alafu hii mkokoteni ikanitupa ndani ya miguu ya gari.
What? Ukaingia ndani ya gari.
Sasa vile nimeshikilia hii, vile nimeshikilia hii chuma, hata si kuachilia hii chuma na hata nikashika, ndio nikashika hata na hii ingine, ndio hata sasa gari ilikuwa inatembea ikinifurutia chini, nimeshikilia chuma.
Yes. What?
Na nilikuwa miguu zangu zilikuwa ndani ya nini?
Ya gari.
Ndani ya miguu ya gari. Hadi mama hapo mwingine akapiga nduru. Hiyo gari ikasimama. Hata nimeumia mkono.
So wewe unakuja show, wanataka kumalizia huko before ufike kwa hii show.
Nifika hapa. Na kwanza last night I dream something trying to kill me.
Ah,
Ndio nikaomba. Sasa kama si ingeomba hii kitu ingehappen na ningekufa.
Jesus Christ.
You see? This is war. Real war. Achana na hiyo nyumba watu wanaenda kupigana mangumi hapo.
Na mabunduki.
Kuna place, kuna nini? Kuna verse inasema in the Bible ni Ephesians. Sijui Ephesians 6 ngapi. Inasema the war we are waging is not of blood.
Yeah.
It is not of flesh and blood, but powers, but principalities against powers, against evil wickedness in heavenly places.
Yes.
So the war we are fighting is a spiritual.
Before tuendelee sana hii story, na kuna part of your story nilitaka sana tuiongelee about vile ulipona ukimwi, na after umepona hii ukimwi Mungu akakwambia umepona, si ndio? Na after Mungu amekwambia umepona, akakwambia atakuonyesha ishara. Hizo ishara ndio nataka utuambie kidogo, na utuambie kama after umepona uliambia bibi yako ulimcheat na a demonic woman mwenye alikuambukiza ukimwi.
Hapana, sikuwahi mwambia. Vile that thing ili happen, nilikaa nayo tu. Mimi nilikaa, sikuwahi ambia mtu. Hakuna mtu niliwahi mwambia.
Yeah.
Kuna mtu nilishawahi mwambia in our family until the time nilikuja nika release your testimony.
Yes.
Vile nilikuja nika release your testimony ndio nika just imagine, sio mimi sikuwa najua mmeload hiyo testimony.
What?
Mimi sikuwa najua. Nilijua nikiwa na 30 something viewers. But leo kampuni hiyo hoteli ilijua mbele yangu.
Oh, ilijua tumeachilia video.
Tumeshaachilia bila mimi kujua.
Ulijuaje wamejua?
Sasa kuna mtu aliniambia, kuna kitu ina trend. Nini?
Mtu mgani huko na unasema wako kupigia?
Kuna best hapo. Si unajua hapo ni hiyo place ni ranch.
Yeah.
So kuna best yangu ako hiyo area.
Oh.
Sasa akaniambia, kitu imereleasiwa.
Nikamwambia, kwani mlikuwa mnadhani ni jokes naenda kwa nawaambia. Nawaambia I have to expose these people.
Yes.
Nikamwambia si haikuwa jokes, nilikuwa nawaambia nini.
Ukweli.
Sasa nani nikaingia kwa YouTube kufuatilia sasa.
Ukapata kitu inaenda kwenda.
Nikapata hadi nikacheka
Ukashtuka kwanza.
Nikaambia wife wangu, kuna testimony niliachaga na ina trend vibaya sana. Bibi yangu akaniambia hebu nionyeshe, nikamwambia hapana.
So hajaona?
Hajaona, bibi yangu hajaona. Sijui kama ameona, sijui.
Kwani unaogopa asione kwa nini?
Ai, we.
Afike kwa hiyo part ya kucheat.
Acha. Mimi bibi yangu siwezi kata. Akitaka kuwatch, na lazima tu atawatch.
Atafikia tu.
Atafikia tu awatch. Lakini sikuwa nataka awatch nikiwa hapo. It's a shame. Ni mbaya. Sasa mimi vile hiyo kitu ili happen, sikuambia mtu yeyote, sikuambia wife wangu, sikuambia my parent, na hakuna mtu.
Ndugu.
Nilizima nayo ndani yangu for 4 years. But I knew this testimony is very powerful. Alafu niko na hiyo testimony, alafu ikaungana na hiyo ya hiyo. Kama si hiyo nini, hiyo ugonjwa hiyo, mimi singekuwa najua anything.
Haungekuwa unajua Mungu.
Sikuwa najua Mungu. Juu hiyo ndio ilifanya nikajua Mungu. God used that thing, used that hiyo ugonjwa kunifungua macho.
Swali ni, huyu mwanamke alikwambia amekuambukiza ukimwi. Ulikuwa ni kukutishia, ilikuwa ni kukutishia ama ilikuwa ya ukweli?
Hiyo ilikuwa real. Juu hiyo ugonjwa sasa ilikuwa imeanza kutokea kwa mwili yangu. Ilikuwa imeanza kutoka kwa mwili yangu. Tumbo kuendesha, fever, kukohoa.
Kwa sababu watu wanasema ukimwi sio rahisi kupona.
Aya, HIV is a spirit.
Really?
HIV is a spirit. The time Holy Spirit iliniingia ndani yangu, I saw those spirit, those demons that yenye alikuwa na cause hiyo ugonjwa ndani yangu. Vile Holy Spirit ilikuja ika take over my body. Akanishow those all demons yenye ilikuwa ndani yangu zikitoka.
Okay.
Hadi ingine ilikuwa inataka kurudi. Ilikuwa inataka kurudi ndani yangu. But spirit was talking through my mouth. Nasikia bass ingine kwa mdomo wangu. Nasema hey, hii sio mimi naongea. Something, yani kitu ilikuwa inaongea ndani yangu through mimi.
Ilikuwa inaongea nini?
Sasa kama nasema, kama sasa hiyo demon ikikuja nasema in the name of Jesus I send you away from me. But bass yenye natoa kwa mdomo si bass yenye naongea naye. Something in me was talking. Hata nikianza kuread Bible hivi, ni kama kuna kitu inakuja hapa mbele yangu, ni kama kioo. Something naona kitu kama imechukua, yani macho yangu sio mimi na read Bible. Something in me that reading that Bible. I was being possessed by Holy Spirit fully. Until kuna siku nilikuwa nikiona tu mtu hivi, nikiona mtu tu hivi, naona hadi demon yenye iko ndani yake. Yani kwa mwili yake naona tu vile hiyo demon inakaa. Sasa for example, tuseme kama
Si mimi sasa suni. Mimi sasa niangalie uniangalie.
Aya, nikikuangalia hivi, mimi sikuoni. Naona hiyo spirit yenye iko ndani yako. Juu inachukua your human form.
So yangu inakaa aje?
Sasa unaona kitu different. You see something dark. Unaona sura kama imejikunja, unaona this person is not normal.
Sasa yangu unaiona aje? So niangalie.
Sasa hapana.
Watazamaji wanangoja. Niangalie.
Unajua sasa nikikuona mimi nakuona tu ukiwa normal person vile yenye mimi naonaga kwa YouTube.
Okay. Hapa una
Kuna story ingine, kuna madam hapo Athi River. Huyu mama ni mwendawazimu. Sasa alikujaga akiomba, do you know, hawa watu wenye wako hawana, wako mentally problem, hawa watu ni demons ziko ndani yao. Sasa huyu mama alikuja akiombaga pesa. Naambia watu, please please please, msipea. Ukiona watu wenye wamekaa chini hapo wanapea, wanaomba pesa. Not every, sio kila mtu hapo ni mzuri, is clean.
Sio wote wanakuja kuomba pesa ni watu wanataka pesa.
Sio clean. Wengi hawa watu ni watu wametumwa.
The matter umeweka hiyo pesa yako kwa hiyo kitu, you are finished.
Aje?
They take your life, they take your everything.
Your destiny.
Ni kama umepeana destiny yako kwa hiyo kikombe.
Eh.
Yeah. And they take to their altar, they be in control. Kuna verse inasema, unajua kwa bahari kuna dunia ingine kwa bahari.
Yes.
Hata imeandikwa kwa Bible. Sijui imeandikwa waterless pit. Kwa Bible waterless. Sijui hiyo verse iko side gani kwa. Iko kwa verse, sijui ni verse gani. Nita nini alafu tuta. Sasa hawa watu wakishatumika wanaendaga kwa bahari. Wakishaenda kwa bahari wanaenda wanapeana everything yenye kama umepeana coin yako hapo, wanaenda wanapeana huko kwa bahari.
Oh.
They take those things to the either river or nini, kwa hizo maaltar zao.
Okay. Kwa hiyo altar yao.
Kama most accidents, unaona most accidents yenye ina happen, they plan. That's why unaonaga wendawazimu, most wendawazimu unakuta kwa mabarabara. Those people have been sent. Huwa wametumwa to cause those accidents.
Turudi sasa hapa kwa hoteli. Kwa sababu hapa hivi kwa hoteli umeniambia since utoke kule. Umesema eti since utoke kule biashara haiko sawa.
Ah, imekuwa
Tell us about it. Yeah?
Mimi nimesikia huko ni kubaya.
Aje?
Na mimi naambia tu watu, don't go there. That place is evil. You have been possessed. Yeah?
Tuambie.
Sasa unajua hiyo testimony, tunakwambia we overcome them by the blood of the Lamb and by the word of our testimony.
Ilienda? Yes.
So hiyo testimony ndio imescatter that place.
Okay.
Unasikia saa hii kama tarehe 1 hakukuwa na watu, haikuwa full na watu hawakuwa wamejua.
Yes.
Hawakuwa hiyo kitu ni kama ilikuwa imetrend vizuri that time.
Yes. Eh.
So vile sasa ilikuja ikatrend, kukaharibika. Hakuna. So because God have taken over. Na kuna mtu kwa hiyo hoteli anafight hiyo testimony. He doesn't know what is doing. You can't fight any, huwezi fight testimony vile unafikiria. It's very, very dangerous.
Yes.
Because testimony, ukitoa a real testimony ama a good testimony, and then you uende ucheze na, you might even die.
Yes.
Because that is God now have taken over.
Yes.
Na hiyo testimony ndio unaona kampuni sasa ni kama inafilisika.
Una feel ni nini imecause, ni testimony umeshare ama nini imefanya mpaka hawana wateja?
God.
Okay.
God through that testimony.
Kwa sababu nakumbuka tukianza umeniambia wewe ndio ulikuwa unafanya hoteli ina shine. Sana shangaa aje.
Tuseme labda sio mimi peke yangu. Juu labda hata hapo watu kuna jamaa wangu mmoja hapo is a spiritual person. Tulikuwa tunasaidianaga naye, namwambia tuombe bro. Things, vitu yenye iko hapa, you understand.
Yes.
Tuombe.
Yeah.
I understand you, you are a spiritual. Hata najua tu ata read testimony.
Yeah. Yes, yes.
Naambia jamaa, be careful. Run for your life ni stuff. And I know that guy is a spiritual.
Yes. Yeah.
So hiyo testimony ndio imefanya disaster hapo. Nasema hiyo God through that testimony.
Na hata before uendelee, kuna this, niko na maswali mingi sana. Kuna this lady ambaye amecall kutoka sijui ni wapi, sijui Mlolongo ama sijui ni wapi, na maybe anatutazama, sitamsema jina.
Ah, uliza.
Najua anatutazama kwa yeye ni fan wetu sana. Alisema bwana yake alikuwa anafanya kwa hiyo hoteli, alikuwa driver, na after a while bwana yake alikuwa anafanya kwa hiyo hoteli, sijui kama unamjua, sijui, but now
Drivers wenye wamekuja hapo ni wengi, wanakuja wakifutwa, wanakuja wakifutwa. So siwezi jua sasa ni mgani kwa hizo.
jina sikumbuki, but sasa juu uko hapa, si utapeana nambari, atakupigia tu ndio aongee na wewe ndio mwenye.
Aha, sawa. Sawa.
So alikuwa anasema bwana yake pesa akipewa zinapotea. Sasa mi nitaka kujua kama ilifanyika kwa huyo, kwako ilikuwa inafanyika?
Vibaya sana.
Tueleze kwa sababu mtu aelewe aje.
So unajua if you don't have your altar, na hao wako na altar yao, that altar will fight you.
Yes.
So you have to have your altar. So that altar zifight. So unaona?
Pesa na altars zinahusiana aje?
Ndio nataka nikuja hapo.
Oh.
So kama hawa watu wako na altar yao. Na the matter umekupea hiyo mshahara, hujui hiyo mshahara imefanyiwa nini.
Oh.
Sasa huwezi jua hiyo mshahara imefanyiwa, hiyo pesa imepossessiwa. So utakuta hiyo mshahara inaenda ikiisha. Kwanza kama wewe ndio unakunywa pombe, huwezi ona pahali inapita. Kama mi before, mi time nilikuwa nakunywa pombe. Nilikuwa naenda nalipwa mshahara, natumia tu, nilikuwa natumia labda bibi yangu 3,000 tu. Na nilikuwa nalipwa pesa over 28, 26, somewhere there.
Hiyo tu. Yeah.
Plus hiyo yenye imekatakatwa na serikali hiyo. Na nilikuwa natumia my wife 3,000 tu. Hizo zingine sijui pahali ilikuwa inaenda.
After umelipwa.
Ukilipwa.
What?
Huwezi jua. So hiyo pesa ina recycle. They have to go back to the altar. They have to go back to
Oh. To the altar.
pahali imetoka.
Kwani pesa ndio before akupee, kuna kitu inakuwa imefanyiwa?
Hii pesa haitoki huku. Hii pesa inatoka kwa nini yao. Sasa before hata unajua before mlipwe hiyo pesa labda hata imeongeleshwa.
Yes.
Ikishaongeleshwa hiyo pesa inaambiwa hizi pesa tukipeana, yes, fanya kazi yoyote, na tunataka hii pesa zirudi hadi altar yetu, irudi hadi account yao. So hizo pesa zinaongeleshwa before mpewe.
Before mulipwe.
That before mlipwe. Sasa hiyo pesa sasa labda sasa ndio iwekwe kwa nini? Kuiweka kwa account ndio sasa hata mlipwe.
Account. Yeah. So kumaanisha hii kukusaidia.
Yes. Kama wewe sio spiritual huwezi saidika. Unatumia hiyo pesa tu na huoni pahali inaenda. That is how wachawi wanafanyaga watu.
What? So kumaanisha huyo mama alikuwa wa ukweli.
Jana na hiyo mama. Sasa huyo mama na niende mwenyewe ndiye aliniambiaga these spirits they are here to make the company grow. Hadi nikastuka. Nilikuwa nadhani ni hii manager peke yake. Kumbe ilikuwa hadi huyu mama. Hadi nikastuka nikasema kwani nilikuja wapi?
Kuna kitu uliongelea na iliguza, kuna mtu alinipigia simu akaniambia ili happen kwa mtoto wake. Ulisema about hao wameenda na mtoto, wamelalisha, wameenda kwa room. Like mmeenda na mtoto, si ndio? Mmelala kwa room yenye gay. Wamelala ama lesbians wamelala kwa hiyo room na ama wachawi wameenda wamelala pale. So of course mchawi akienda kwa hoteli hata lala usingizi.
Hakuna, si lazima afanye vituko zake.
By the way, mchawi akienda kwa hoteli anafanyanga nini?
Acha nikwambie, hiyo mchawi akisha kuja hapo hoteli anafanya vituko zake. Kwanza acha nikwambie, unaona hizo rooms before itengenezwe, before mtu aingie hiyo room, lazima mama akuja kwanza. Lazima aingie hiyo room.
Afanye nini? Afanye nini?
Huwezi jua kenye anaenda kufanya. Anaingia kwanza hiyo room, anajifanya yeye anafanya decoration, lakini kuna vitu zake anafanya hapo. Alafu sasa anaweka hizo mastatue zake. Hizo mastatues. Alafu sasa anaanza kuweka. Sasa nikuulize, statue unaweka choo ya nini?
By then niliona picha ulinitumia moja kwa choo. Kwanza penye tu wana nini?
Back of your toilet.
Yes.
How? Inafanya nini hapo?
Si ni maua.
Maua gani? Hakuna hapo maua.
Si ni maua tu kama hizi zetu.
Hapana.
Unajua yetu ni ya urembo kufanya studio ikae smart.
Acha nikuambie hii maua hizi, tuseme hizi maua umeweka hapa.
Yes.
Unaweza itumia vile wewe unaitaka. Hizi.
Hii ni ya kurembesha tu hivi.
Unaweza najua hizi ni ya kurembesha. So kama tuseme kama hizi, unaweza invoke a spirit in them.
Oh, hapa ikaenga hapo.
Ikae hapo.
Tueleze, tufunze. Sasa unacheka. Wewe sasa.
Sasa usikie sasa, unajua sasa unaweza
Hapa ni altar. Hapa ni altar, ukumbuke hivyo. So hapa ni spirit ya God.
tuseme
Hapa ni spirit ya God.
sasa hapa ni ya Mungu tuseme. Hapa ni ya Mungu. Juu kama hapa kama ingekuwa ya Mungu, ungekuwa unafanya hizi vitu hapa.
Yes.
Sasa unaona? Ungekubali testimony ikuje isemwe hapa.
Na hata wewe mwenyewe uko na Mungu ungefika tu hapa.
Juu Una sense.
Yeah.
Una sense kama yani una sense atmosphere of that place, how it look like.
Yeah.
Yani una sense in your spirit.
So yeye anaweka zake spirit.
Sasa yeye anaweka yake spirit. Unaona sasa ana invoke spirit in this thing. Aki invoke spirit in this thing, na mata unakuja hapa, unakuja kukaa tuseme kama hapa.
Kote nini kwa choo?
So the matter whatever umeacha hapo, this spirit will take those things.
Oh.
Will take yani wanachukua spiritually.
Your destiny.
Yani wana take vitu zako spiritually, wana take physical. Sasa unaona whatever umeacha wanaichukua spiritually.
Oh.
Kama tuseme kama ni nywele umeacha hapo, they take spiritually, so wanaipeleka kwa altar.
Oh. What?
Wakishapeleka kwa altar, huyo mama anafanyia vitu kwa zake.
Hiyo altar ilikuwa tu kwa hoteli ndani.
Hapana, haizi onyesha. Sasa unajua sasa iko
Yaani iko kwa hiyo hoteli but hawezi onyesha.
unajua altar yake labda iko kwa nyumba yake.
Oh.
Unajua sasa ukitaka kuset an altar, unakuja na hizo vituko zako hizo zote, hiyo matakataka hizo unakuja unaweka hapo. Na ushamaliza kufanya vituko zako, unarudisha kwa bag. Unarudisha kwa bag. Na kama huyo mama mwenye nilikuambia huyo mwenye alikujaga hapo alikuwa anatumia uchawi.
Yeah.
Huyo mama alikuwa anachukua vitu zake, akishamaliza kuongelesha maspiri zake, anaikunja anaweka kwa bag.
Anaenda nazo.
Anaenda nazo, anatembea nazo. Yeah.
What?
So hizi ma statues is either good or bad.
Inategemea venye wewe unaitumia.
Vile unaitumia. Yeah, unaona.
Kwa ile story yako pia kuna mtu niliona amesema na hizo ziko hapo nyuma. Listen, hizi ni za kurembesha studio. Kuna comment, acha niisome. Akana mimi siwaache leo. Nyinyi mnanivamianga aje? Acha niisome. So hii yetu ni good. Acha nisome ndio ujue hapa kwanza ni altar. Hapa naambianga watu ni altar. So ukija hapa jua kwa story yako kuna hii comment. Mtu alisema hivi. Aha, always for, kuna mtu alisema hivi. Tukizidi kutafuta, by the way, make sure you subscribe before you go. To I saw that, hiyo comment sijui iko wapi, but nitazidi kuitafuta. Nataka kujua. Now, we mtu mwenye umefanya kazi mahali kaa pale, ukitoka, the effects zake ni nini kama wewe sio mtu prayerful?
So unaacha everything yako huko. Everything. Utaenda hapo utoke kama yeye sio spiritual, uende uwezi enda, utaenda usumbuke. Hata kama utaenda upate kazi, utaenda kama unaweza kuwa unafanya kazi lakini pesa inaweza kuwa inaenda kwao. Juu they have taken your destiny. They have taken everything of you. So they can control you. Unaweza kuwa unafanya kazi lakini pesa, huoni pesa pahali inaenda. Until you break yourself, you break that line.
Yes.
You break everything that any connection with that hotel.
Yes.
Ukibreak sasa ndio utaanza kufaidika.
Unaanza kuendelea.
Unaanza kuendelea. Otherwise kama huja break, huwezi ona anything.
Na ni watu wangapi sasa wanafanya tu kazi na hawajaokoka na wanafanya kama kuna watu wanafanya kwa Wahindi hata miaka 20.
Sasa kama ukiona mtu mwenye anafanya kazi huko, unastahili either uombe Mungu ama ujoin yeye.
Eh?
Ni either u pray, u believe in God ama ujoin.
Yeah.
Umjoin na ajue umejoin. Lakini kama sio lazima ajue umejoin, yani kama yeye ni mchawi. Kama hutaki kuenda kwa Mungu, ukitaka lakini hii ni ngumu. Sasa unaona kama mdozi wako ni mchawi, ni either hata wewe uende uchawi ama ukuje kwa Mungu ndio ukue safe. Mungu atakage lukewarm. Unaona?
Yes.
Si imeandikwa sijui ni Matthew. Inasema you better be hot or cold than being lukewarm. Lukewarm ni ile uko kwa Mungu, uko kwa shetani.
Kwa shetani.
So ni afadhali ukue side moja. Umeokoka hujaokoka.
Yeah.
So ndio nasema So hawa watu wenye wanafanya kazi kwa watu wenye kwa uchawi ni either ujoin yeye ama uombe Mungu akuprotect.
Hiyo miaka yote yenye ulifanya pale kazi ilikusaidia hiyo pesa yao?
Kenye ilinisaidia tu labda tu kujenga tu nyumba.
Kwa miaka 8 ulijenga nyumba.
Nijenga tu nyumba ya room 3. Hiyo tu ndio labda tu ilinisaidia. Na alafu hii pesa yenye nilikuwa nalipwa huko, nilikuwa natumia hii pesa nilikuwa natumia kama ni ya chakula tu. Yaani nikisha buy chakula ya familia, nikisha buy hiyo pesa nyingine sijuagi pahali ilikuwa inaenda. Kuna jamaa hapo ameandika ati sijui ilikuwa sijui what drugs. Uliona?
Comments ni nyingi sikuona.
Kuna jamaa hapa anasema sijui what ati huyo jamaa ni gaidi.
Unatumia nini? Mihadarati.
Yeah, sasa akasema sijui ati sijui nimefuatilia ma comment nikamwona ni yeye peke yake tu ndio
Anasema ni
na mimi namjua huyo jamaa. Huyu jamaa ni security kwa hiyo nini? Kwa hiyo kampuni.
Wacha.
Na nilisikia kwa hiyo place waliambiwa wa comment against that
Video.
video.
Oh.
Lakini wengi walikataa. Lakini huyu jamaa huyu, because they are one with those people.
Hey. Okay.
Huyu jamaa security huyu. They are one. Ni kama yeye ndio assistant manager ya hoteli, lakini kuna assistant manager ya hoteli, lakini kuna assistant manager lakini yeye tu ni kama casual. Yeye tu wako. So huyu jamaa, kuna siku nimekuwa nikiwa kwa my dream, huyu jamaa, I saw him going somewhere kama amefunga shuka Masai. Kama atawatch hii movie nimuulize.
Hii story.
Kama atawatch.
Hii show.
Kama atawatch hii show. Nimuulize ulikuwa unaenda wapi na shuka Masai? Ulikuwa unafanya nini haya kwa msitu?
What? Ulimuona kwa dream?
I saw in my vision, not dream. In my vision.
Oh.
So these people are one. That's why that guy is fighting testimony. Na ajui what he's fighting with. No. I know that guy. I don't want to sitaki kusema mambo mengi kumuhusu.
Yeah.
Lakini kenye tu naweza mwambia, achana tu na hiyo testimony. Mimi sijamfight.
Yes.
Sijamfight anything about, yeah. So leave the testimony.
Yes.
Usifight hiyo testimony, you will die. Because this testimony behind it is God.
Yeah.
Na Mungu atakagi mchezo na vitu zake. Atakagi.
Sasa kuna swali nilikuwa nimekuuliza before turuke. Hebu imagine, kuna mama alikuwa anasema, nilikuwa nimesahau. Kuna mama alikuwa anasema kuna kitu ile happen kwake. Walienda na mtoto kulala kwa lodging. But after ametoka hiyo lodging, mtoto alianza kubehave funny. Swali ni, si lodging ni ya watu wote? Na si wakitoka hizo nini inatoka ni hizo ni za kulalia, pillows nini zinabadilishwa zinawekwa zingine. Si spirit zimeenda na hizo?
Ah, wapi? Si spirit ina remain in the room. Ndio nilikuwa nilikuambia kama yeye ni spiritual, hizo vitu kwa room isha stripiwa everything. Everything.
Yes.
Na ishatolewa. Na mgeni tu ametoka kwa hiyo room, alafu hiyo vitu ikastripiwa na ikatolewa. Alafu wewe ni spiritual, alafu kuja uingie kwa hiyo room, uta sense a presence of something in that room if you are a spiritual. Uta sense something. Kama ni kama una sense tu ni kama kuna mtu ametoka hapa saa hii. Na kama ni wewe ni spiritual, you will smell it.
Okay. Marashi ama hizo manini?
So una sense tu your spirit, una smell, kuna kaarufu certain.
Oh, itakwambia kuna kitu.
Uta understand, itakuambia kulikuwa na mtu hapa. Kuna mtu alitoka. And if that person was an evil, you will understand.
Oh, spirit yako tu itakueleza.
Itakuambia.
Dhamiri, huwa tunasema dhamiri.
Kwanza ukisikia ukienda room alafu usikie inanuka vibaya. Usikie tu harufu ingine chafu wenye na mgeni ametoka hapo, ujue that those people are not good. Mostly kuna siku Marussians walikuwa wamekuja hapo. Hey, maroom ilikuwa inanuka mbaya mbaya. Do you know those people are very dangerous? Alafu huyo mama anatoka hiyo side, hiyo side.
Sasa what if room mtu atakuja alale ndani na marashi yake strong?
Watumia uchawi.
Maybe marashi yenyewe kwako sio sawa, lakini kwake yako sawa.
So unajua
Unajua kila mtu anapenda marashi tofauti tofauti. Kuna ile sweet, kuna ile tu yani haina mambo mengi lakini.
Do you know wachawi mostly wanapendaga marashi? Because the spirit of witchcraft inanukaga.
Okay.
They smell. So most wachawi wanatumiaga, sisemi wao wenye wanakuja kwa room wote, sisemi wote, sisemi hao watu wote wenye wanatumiaga marashi, wanatumiaga hizo vitu, hapana. But nataka niambia watu, spirit of witchcraft inanukaga. You will smell and you will smell something, unasikia hii harufu si normal. Alafu watu wanasemaga sijui ati ni jasho. Si kwagi jasho. Kuna ile harufu hata ukioga saa hiyo hiyo, ukishaoga saa hiyo, alafu uende urudi kwa nyumba, bado tu unanuka hiyo harufu. That is a spirit in you.
Oh.
Watu wanasemaga ati ni damu. Sio damu, ni spirit ndio inafanyaga mtu ananuka. Hata ukioga aje hiyo harufu bado iko. That's why those people they like spray.
Mtu anataka kujua nao kama maybe ameenda hotel. Atajuaje hii hoteli ni ya kishetani, sio ya kishetani na haijaandikwa hapo nje?
Hoteli yenye utajua tu ni ya kishetani utaijua. Utajua through decoration. Utajua through, utajua na and if you are a spiritual, you will sense. Your body will sense.
Yes.
Na una feel up, hey, hapa si uko comfortable. So utajua. Ukiona tu ma decoration yenye unaona iko weird, unaona tu ma pictures, paint, na unakaa weird. Hapo ujue hapo sio Kuna mapaint hata kama imechorwa vizuri aje, ukiangalia hivi, unasikia kwa ndani yako kitu nakwambia hapana, kitu si mzuri.
Weird aje? Hiyo sio picha tu.
That's why naambia watu, you must be a spiritual so you can understand this.
Na mtu mwenye hajaokoka, sasa unajua sasa hapa tunaochwa na kila mtu bana.
Ah, ni ngumu. Mtu mwenye hajaokoka ni ngumu sana. Ataona tu hii ni normal. Ndio unaona hawa watu wanasema ni story ya ajabu. Unaona?
Yes.
They don't know this is a spiritual thing.
It's story ya ajabu.
Hii sio story ya ajabu. Hii ni story real. This is how spirits work.
Yeah.
Uta understand lodge ama hotel.
Nikifika kwa hoteli ni nini nitaona nijue hii hoteli ni ya kishetani?
Kitu ya kwanza kama mimi vile nime experience mimi ni hizo ma statues. Unaona tu ma statues imewekwa place yenye weird weird, yenye pahali haistahili.
Kama wapi na wapi?
Sasa kama statues zinawekwa kwa choo. Ma statues in restaurant, statues in that bar. Bar, unakuta statues in bar, unakuta ma pictures imewekwa kwa bar. Hapo ndio uta understand hii sio normal. Unajua watu wanasema ni decoration. Hakuna decoration.
Kuna vitu zingine behind.
Kuna vitu zingine behind. Si nikwambia kuna picha hapo.
Hii ni ya urembo. Sawa, hii ni ya urembo. Hii zetu ni za urembo. Studio ikae smart. Kwa tungekaa tu pale penye sio kusmart, tungeshangaa hii ni studio aina gani? Hii ni ya urembo, eh?
Nilikuwa nataka kusema kuna picha ingine nilikuambiaga hapo. Hiyo picha iliwekwa hapo side ya, iko hapo restaurant pahali chai huko huwa inapikiwa. Imeface restaurant. Imeface, tuseme ile ni restaurant. So hiyo table iko hapa, hiyo picha iko nyuma ya hiyo nini. Iko hapo kwa bar, lakini side ya restaurant. Ni swara, ni swara lakini imeangalia nyuma hivi. Imeangalia nyuma hivi hiyo swara. Hiyo picha ndio nilijua nikuja nika understand that picture was a demonic. I saw a rat. Ilikuja kama imeingia. Ona, tuseme kama for example hii, imekuja ikaingia hapa. Hakuna shimo hapa, hakuna shimo huko, hakuna shimo pahali popote, na ikapotelea hapo.
What?
Mimi naenda kutafuta mawe nikuje niigonge, kuifungulia hivi, hakuna kitu.
Iliingia ndani na ikapotea.
Na kuna jamaa tena hapa aliniambiaga iliaya hapa ni hivyo. Kuna jamaa aliniambiaga hapo ilisha hapa ni hivyo.
What?
That is how you will understand those people, those things in those lodges.
Na wenye wanapenda B&Bs.
Ah, achana na ma B&B.
Eh?
Ma B&B ni mbaya. B&B ni place chafu. Do you know ukizoea B&B utakuwa tu unafikiria tu naenda huko. Naenda huko.
That's why ndio hiyo pastor alikuja akaongelelea hapa hivi.
Enda ilale huko.
Hadi nikasema kwa nini ai, huyu pastor anaongea ukweli aje?
Yeah. Pastor Abacha.
Huyo.
Yeah, Abacha mtu wetu.
Huyu jamaa nikasema jamaa anaongea ukweli aje?
Pastor anazielewa hizi vitu. Eh. Oh, ulimsikiza?
Nilifuatilia video yake. Hadi nikatamani tupige show na yeye.
Ukaona? Eh.
Eh? Juu huyu jamaa anaongea.
Anakuwatch, ata reply. Atakupigia labda. Eh.
Huyu jamaa anaongea the real thing. That's a, mi kenye mi nilikosa tu in my life ni spiritual father.
Yes.
Mi nimekuwa ni mimi nimekuwa nikistruggle alone.
Abacha ndio huyo, Abacha ndio huyo.
Si,
Kumjua Mungu.
In this is spiritual thing. Si ati mi nimekuwa nikipita temptation, but temptation ya kunywa pombe, hizo vitu, lakini huwa naambia Mungu nitolee, sitaki hizi vitu, nitolee, sitaki.
Kama.
Halafu sometimes temptation ya wasichana huwa inakuja tena. Hiyo sasa ndio huwa siwezi tolerate, siwezi kubali in my mind. Na nikikumbuka alafu nikumbuke ile, nasemaga hapana, I will never cheat, I will never do that thing again.
Yes. The day your wife atajua ulimcheat na a demon girl. Ngoja tu, ulimcheat na a demon girl. Nini ita happen? Kwa sababu hujaimwambia na ulisema kwa story.
Nataka tu yeye mwenyewe a watch, alafu aone, alafu yeye mwenyewe tu atakuja tu.
Then mbona usimwambie mbele?
Nataka yeye mwenyewe aone. Nataka yeye mwenyewe aone na aone tu. Najua atastuka.
Wewe ndoa itaisha this time.
Haiwezi, haiwezi.
Uone kama bibi yako atakuacha.
I believe in God. I believe in God. Na Mungu ndiye aliniletea yeye. Na God hawezi kubali aniache.
Na si umwambie tu mapema before apatane naye.
Acha tu yeye mwenyewe ajione, ajione. Si anajua mi niko poa. Sina shida.
Yes.
Yeye ako poa, hana shida. So that testimony singe release kama ningeogopa bibi yangu.
By the way.
Unaona? Singe release.
Yaani hakuna mtu uliogopa.
Sasa
Sio mdozi wako, sio bibi yako, sio manager.
unajua Bible inasema ilikuwa Yesu. The spirit I gave you is not the spirit of fear, but of power and sound mind and of love, not of fear.
Yeah.
Devil is the spirit of fear. Huh?
Ah, yeah.
Mi sijapewa spirit of fear.
Yeah.
So I don't fear anything. I don't fear death. Hata vita yenye napitia kiroho siviogopi. I know God have taken over this body, and I like to possess. I like God to possess this body. Nataka Mungu possess the way he wants. I want God to control this body the way he wants. Nataka i control. Isikuwe mimi, isikuwe my thought, ama isikuwe hii flesh ni mbaya, hii mwili iko na temptation mingi sana. Unajua the desires of flesh is evil. Ni mbaya, is of this world.
Yeah.
Na Bible inasema we are not of this world. Eh? We are like aliens in this world.
Yes.
Yeah. Unaona?
Now, Mungu aliruhusu yote ya kuhappenia na ukapitia kwa vita na mamanager na nini.
Yeah.
Ulisema manager karibu akuue.
Alikuwa aniue.
Alikuwa amekutumia
Spirit of death.
what?
Iniue.
Spirit of death ikuue.
Iniue. That's why hata tunaambia hata kama hata yeye ni mganga na una watch hii video. Never send to anyone ama everyone the spirit of death. Hujui nani unamtumia.
Yeah.
Unamtumia mtu wa Mungu, ita backfire. Juu Bible inasema I seal you with the spirit of God.
Yes.
You have been sealed. So being sealed is being protected.
Yes.
So unajua sasa hiyo ni kama shield.
Yes.
The spirit of God is like shield. Whatever they send, they backfire.
Yes, yes.
Unaona sasa? So hiyo manager hakujua ita backfire. Si alipeana anti yake ndiye akakufa. Anti yake alikufa juu ya hiyo. Yeye mwenyewe Sasa yeye mwenyewe alikuwa akufe, akaona yeye hawezi kufa.
After amejaribu kukuua.
Hii manager ni ai sasa. Hii manager ni mbaya.
He's a devil. Siogopi kusema hivyo. That guy is evil.
What?
Hata kuna jamaa wa serikali wamekuwa wakimpigia makelele huko kwa hiyo lodge juu ya vituko yenye anafanyia staff. Anapigia anatusi ma staff vile yeye anataka. Na ukienda kusema kwa wadosi, wadosi anakuambia yani ako right.
Oh.
Yani yeye ako right. Sasa unaona? So hakuna vile unge fight na owners wanajua. Wanajua this guy. So they are one. So huyu hawa wadosi wana to control through huyu manager. Juu sisi hatuwezi sema anything vile tunataka. Ndio sisi hatuwezi sema vile vitu yenye tunataka without huyu manager ku accept. Kila kitu Na labda useme, uende useme, yeye aenda aseme, ataambiwa hapana, akiambiwa hapana ni hapana.
Lazima akubaliane naye.
Kama mimi kuna siku nilikaa for more than 5 years without salary. Without being yani sikuwahi ongezwa salary.
Oh.
Sikuwahi ongezwa salary for 5 years.
Iko tu pale pale.
Pale pale. Until God akakuja akaniambia, wewe unajua mwenye unawafanyia kazi. Hebu enda ulize wa kuongeza salary uone. Ndio ujue ni akina nani. Mimi nikaenda nikaambia huyo manager, mimi nataka mniongezee nini? Mshahara. I know God is the one who sent me. Akaniambia, akasema, hakuniambia kitu. Akaniambia, hata tutaongea na wadosi alafu tukuongezee pesa. Kamaliza siku kadhaa, sijui alienda akapata wadosi, akarudi akasema, enda ambia Dennis hakuna mshahara tunamuongezea. Kama anataka kuacha kazi, awache kazi. Unaona? In my mind akaniongelesha something, akaniongelesha. Tuseme God speak to me in my mind. Akaniambia, I told you. Nilikuambia these people hawako hapa kwa kusaidia. They are here to destroy you. Akaniambia wewe utaona kama utaendelea na kazi ama utaresign uende. Nikasema wacha nifanye tu kazi. Ni kama sasa spirit yenye ilikuwa ndani yangu sasa ikakasirika. Juu ilikuwa inataka mimi nitoke hapo. Sasa ikaanza sasa kuniforce nitoke hapo. Nikasema mimi sikai hapa. Nikaambia jamaa hapo, yes, mimi sikai, ikafikia huyo manager. Huyo manager akaniambia kama unataka kuacha kazi, wacha. Hatuwezi kukuongezea pesa. Wewe enda. Nikamwambia I understand everything. I know who you are. I know everything going on in this place. And I'm going. Mi naenda. Mi naenda. Before nikunini, nikamwambia because God alikuwa ameniambia hapa utatoka. Kwanza hata in my dream, niliota nikiambia huyu mama, I will not stay in your company because I know you are using witchcraft. Mi siwezi kaa kwa kampuni yako. In my dream. Njoo in my dream. Sasa everything communication ilikuwa inatoka kwa my dream. So alafu sasa hiyo kitu ikaniforce sasa, sikuwa na feel tena kufanya kazi. Nilikuwa na feel tu kutoka. Nilikuwa na feel tu kutoka. Ndio nikasema ikafika time ndio nikaamua kutoka. Before hata nifikiria kutoka, nikasema hii testimony lazima niitoe. Juu siwezi kaa na hii testimony, hii testimony itaniumiza. Najua inaku affect. Yaani you feel tu ku release.
Yeah. Hiyo time ukitoa hiyo.
Yani inakutorment, yani hadi unafikiria, yani tu unafikiria tu. Ndio ujue hiyo testimony ilikuwa God was behind it. Mimi nilipitia tu nini? Nilikuwa napitia tu testimony yako. Nilikuwa napenda kuona testimony za watu.
Hizo story tunafanya hapa.
Nilikuwa napenda tu testimonies, kuona kuwatch my testimonies because the testimonies ilikuwa inani strengthen sana spiritually. So nilikuwa na watch testimonies. Ndio nikaona yako, nikaona kwa nini yako, channel yako.
Channel yetu.
Nikasema huyu jamaa nataka niende tuongee naye. Nikatafuta namba, siku ya kwanza sikuona namba yako kwa YouTube.
Nikaenda nikaona kumbe ndio nikajua mko na channel mbili. Kwa hiyo ingine sijui ni moja hamjaweka, si ndio?
Moja hatujaweka.
Si ndio? Ningejuaje?
Tumeweka kwa KG pekee.
Sasa ningejuaje? Sasa ndio nikaona kwa hiyo ingine iko.
Okay.
Ndio nikakupigia, nikakwambia I have something to say.
Yeah.
Ndio ukaniambia tafuta siku alafu tukuje. Ukuje.
Umesaidia watu kwa sababu hizi hoteli watu wanaenda wanalala, by the way. Some of them zimefanyiwa rituals usiku.
Ah, vibaya. Ritual.
Nyinyi mnalala, yani nyinyi mko kwa room mmelala, lakini destinies zenu zinachukuliwa.
Nyinyi mmelala mmejaa kwa room.
Mmelala usingizi.
Yeye halali. Yeye anashughulika.
Ma rituals usiku.
Usiku.
Anachukua destinies.
Anabeba kubeba.
So ukitoka pale umetoka na mademon na umetoka empty.
Umetoka empty.
Ah. Sasa hoteli gani safe?
Ai, hata sijui.
Kuna hotel safe?
Sijui. Maybe you labda ukuwe spiritual uenda hapo ndio usense.
So inafaa mtu akiingia kwa hiyo room aombe kwanza ama?
Yeah, that's the first thing. Pray before you. Ukishaingia hiyo room. Kama hiyo room nilikuwa nakwambia kuna mama mganga alikuwa anafanya uchawi hapo na alikuwa mzungu.
Wazungu pia ni wachawi.
Ah, kwanza hata wazungu ndio wa very very worst.
Wazungu wachawi.
Ah, wewe, wazungu ni wabaya kuliko hata watu weusi. Wazungu si walikuwa wazungu wengi na ni wachawi, walikuwa wamemix na watu wa black, watu weusi.
Wazungu wachawi walikuwa wanakuja huko pia? Wa. Oh.
Wazungu ni wachawi, my friend.
What?
Ah.
What are you saying? Mimi sijaona mzungu mchawi.
Ah, wazungu ni wachawi. Kwani anya nakwambia huyu mama mwenye alikwambia alikuwa ameset altar yake kwa room, si alikuwa mzungu?
What? Mwenye hiyo hoteli sasa.
Alikuwa mzungu. Ah, sio mwenye hiyo hoteli.
Mwenye anarun yani.
Ah, sio mwenye anarun. Wenye group wenye walikujaga ya uchawi hapo.
Oh.
Alikuwa anasimamiwa na mama mzungu. Anaogopi kitu. Yeye ameweka vitu yake tu hapo. Sisi tunaenda ku clean room. Yaani una sense tu, yani usikae kwa hiyo room.
Yaani mtu amepewa room kwa BNB, si ndio? Ameset uchawi. Alafu mimi kesho nitakuja the same room.
Lakini yetu sio BNB.
Si ni hotel?
Eh, ni hotel. Ni hotel. Tuseme ni lodge.
Lodging.
Eh.
Sawa tu.
Eh.
Na amekuja na uchawi yake.
Aya, amekuja na uchawi.
Yeye amekuja kwa hiyo room, amefanya uchawi yake, kama ni kurogana nini, amefanya rituals.
Eh.
So kumaanisha mimi nikikuja kwa hii room, kuna vitu nitaenda nazo.
Ah, utaenda naye. Utaenda na vitu.
How many people ambao wamekuwa affected after kutoka kwa marooms? Mtuambie hapo kwa comments.
Ai, wengi. Ni wengi. Unajua hii story, utaona tu mtu hapo ataandika ni story ya jaba.
Now mtu anataka kujua now sasa that umetoka kule, sasa unafanya nini? Kwa sababu unasema after pale ulianza, Mungu alianza kukutumia. Watu wanataka kujua nao kukutumia kivipi, unafanya nini?
Sasa hii sijapata a spiritual father mwenye atani train.
Apostle Abacha ako hapa. Mwenye uliona hiyo
Ni mzuri, nikiweza kuwa naye ni mzuri.
Hayuko mbali. Ukitoka hapa paka unachukua gari pale Roysambu inakupeleka Kangundo Road.
Lakini tutaongea tu na yeye kwa simu. I need a spiritual father mwenye atani train, mwenye atani show, atanisaidia ku grow in this process, because this process is very powerful, very dangerous.
Yeah.
Inataka unastahili ukuwe na mtu, a spiritual father, because this war is very powerful.
Yes. Yeah.
Sio war ya kucheza nayo.
Kweli.
Saa hii nilikuwa nafikiria kutafuta kazi pale place ingine huko, but God ni kama ako against it.
Kwa nini tena?
Hataki nifanye hiyo kazi.
Why?
Kenye ananiambia kwa kichwa, anataka tu nifanye kazi ya God. Hiyo tu ndio kitu inaniforce.
Unataka kufanya ministry.
Ni hiyo sasa ndio inaniforce. Na everything that I'm saying seems like watu tuseme like my parents ni kama yani ni kama mimi mtu kama niko mwendawazimu, kitu kama hiyo.
Aje tueleze.
Parents wangu wanaona kama mimi si uko normal.
After umeshare ile story.
Hata baada ya kushare hiyo story, hata before kushare hiyo story, kuna vitu mingi nilikuwa nawaambia about spirituality.
Wanaona wewe ni wazimu.
So ni kama hawaamini kenye nasema, anasema hey, Kwani mtoto wetu ametengenezwaje?
Inafaa ombewe. Inafaa maombi mzee.
Hawaamini, hawaamini. But I know what lakini inasemekana hii journey is a personal journey.
Yes.
Hii ni personal.
Yeah.
Huwezi enda hii journey na mtu mwenye sio spiritual.
Kabisa.
Atakufa.
Si ndio?
Unaona mtu kama si spiritual alafu kuja anza kunitrain. Ni kama mtu mwenye sio spiritual afanya nini? Deliverance.
Ah, atapigwa makofi na ma demons huko.
Kudeliver demon. Hii hata utakufa, hata utapewa kansa.
Anyongwe. Anyongwe.
Utakufa.
Eh.
So hii vita sio mtu ati normal.
Yeah. Mm-mm.
No.
Lazima ukuwe strong inside.
Strong inside. Ndio ukue sasa, ndio fight hizi mademon.
Sio strong hizi za ugali.
Ah, hapana.
Eti nakushika na kurusha huko na ngumi moja.
Unajua kama mchawi ama mganga, mganga unaweza enda umpiga makofi, umpiga vita, umpiga everything, lakini yeye ako na vita kali hata kuliko hiyo yako ya mangumi. Ndio hujui nini anaenda kufanya usiku.
By the way.
Hujui kama utafika kesho yake asubuhi.
By the way.
Usiwahi piga kofi mganga.
So usiwahi chokoza mtu mwenye hujui.
Atakumaliza. Eh, hujui.
So unataka kufanya tu kazi ya Mungu. Sasa kama unataka kufanya kazi ya Mungu utaanzia wapi?
Sema for
Una mpango gani?
Ah, sasa hiyo ndio shida. Sasa hiyo ndio shida. Sasa sijui nitaanza aje. I don't know how to start. I don't know. Sijui. I'm stranded. Yaani mi niko tu.
Now before uanze hiyo kazi ya Mungu sasa una plan kufanya nini labda?
Any job yenye nitapata.
Okay. Ya hoteli bado.
Ai, ya hoteli.
Eti ai. Eti ai. Mbona umesema ai ya hoteli? Labda tu hoteli ilikuwa tu ile pekee, zingine labda ziko sawa.
Wacha nikuambie tu ukweli.
Eh.
Kama hiyo hoteli si ya, kama si mtu wa Mungu, usiniite.
Eh.
Juu I can destroy your business. Business yako itaisha.
Eh.
Because the matter tu nimeenda hapo. Me I do pray and I do see things.
Yes.
So the matter I see things there, I will pray against it and I can expose. Alafu sasa uanze kukosa wateja. Sasa unaona ndio shida.
Okay, so umefanya wadosi wengi wameogopa kukuandika.
Na sio mi hiyo ndio shida, lakini haya siwezi fanya. Siwezi. What I have learned there.
So ukipata ya hoteli tu wenye watu wa Mungu iko sawa.
Ah, hiyo iko sawa.
So wale watu wanakutaka kazi ya Mungu itakuwa sawa.
Niko. Niko. Na kama mtu anataka, kama unapita mashida ya spirituality, you can come to me. I can tell you how to solve.
Yes. Aha.
Unaona? I can show you how to solve spirituality thing.
Okay.
Unajua sasa unaweza kuwa na shida na ni spirit is behind it.
Yes. Yes.
Wewe tu unaenda kwa nini? Kwa hospitali unatibiwa, hauponi.
Yeah.
So magonjwa ingine iko spirit is behind it. And if you really remove that spirit, huwezi pona. Unaenda tu hospitali, unaenda hospitali, unatibiwa, yani ugonjwa inatafutwa inakosekana. Hiyo ni spirit. Yeah. Huwezi pima spirit. Si ni kama HIV.
Yeah.
HIV iko kwa blood.
Yes.
Unaona? HIV most spirit ina affect kama spirit ya HIV ina affect blood. That's why inapatikana kwa only blood. Lakini unaona ama kuna spirit ingine kama ya spirit of cancer. Cancer. Spirit of cancer ni kama spirit of death. Spirit of cancer ikikusha kushika, is only God can save you.
Okay. Yeah.
Only God.
Yes.
Ama a genuine Christian spiritual person can remove that demon.
So unadhani God alifanya chenye alifanya kukuheal na kukutumia ili akutumie?
Ndio hiyo sasa.
Okay.
That's what's like my calling.
Okay.
Yeah, that was my calling.
Wow. Ay, thank you so much for coming, bro. Maybe someone out there anasema KG, we need his number. Sasa wale ambao wamekuwa wakiuliza namba ya huyu guest, wale ambao wamekuwa wakinipigia, tega sikio. Peana nambari yako kwa wale ambao wanataka kukufikia.
Namba yangu ni 0718 67 40 44. 18 67 40 44.
Okay.
Ama kwa Airtel ni 0783 022 303.
Okay.
Yeah.
Wow. Thank you so much, sir, kwa kukuja. Also, I want to say thank you so much. I believe umelearn something kwa sababu Deno alishare story yake ya kwanza ambaye alishare pale, na sasa hii ni part 2, alikuwa anamalizia tu na kusema zile vitu hakuwa amesema, na amesema before you enter into that hotel, pray, kwa sababu unaweza enda pale upate wachawi ndio wametoka tu hapo saa hizo ra, na wewe umeingia upatane nazo, sio? So asante sana Deno, umetusaidia sana and I believe wadozi wata come through, wakupe job na maybe kama uko na kazi pale, uko na hoteli yako tu safi, unaweza manage hoteli yote, sio?
Thank you. Naweza.
Yeah. So tafuta Deno, iwe Mombasa, Nakuru, Kisumu, Nairobi, he's ready to work with you or to work for you. So thank you sana Deno.
Thank you.
Thank you so much for always tuning in. We love you. Bye bye. Let's meet in the next interview. Story nitazana. Bye bye.